Inaongozwa na Edwin Sifuna ambaye ni senator wa Nairobi.
Wacha nikwambie ndugu yangu, William Ruto alifikiria ni mtu mjanja sana, akaguza mlima, na nilikuwa nimemwambia asiguze mlima. Akachokora mlima, akasaliti mlima, akatesa mlima, akahangaisha mlima, akitegemea ODM na Raila Odinga. Na alikuwa na maringo sana na majivuno. Anasema mimi sihitaji mlima, sina haja na hii mlima, mimi niko na Raila Odinga. Raila alikuwa na 6.9 million, mimi nilikuwa na 7.2. I don't need Riggy G, I don't need watu ya Meru, mimi sihitaji wa Embu, sihitaji wa Kikuyu wa kwende. Mungu ni nani? Hapo ndio tuko. Mzee wetu Raila amepumzika. ODM imesambaratika. Wale watu wa Ruto walikuwa wametegemea hakuna. Hii ODM igawanyika mara tatu, mara nne. Joho amechukua ODM moja iko Mombasa. Oparanya amechukua ODM ingine iko Western. Ruto amebaki na ODM ile badia ya Wanga, Junet na Oburu. ODM ile ya Raila ile genuine iko na Babu Owino na Sifuna, na ni watu ya one term. Hawa wanapinga Ruto. Watu wote wa one term, sisi ni watu wa moja. Hawa vijana akina Sifuna akina Babu tuko pamoja. Sio lazima ati tushinde tukipiga picha tukicheka. What is important, sisi nasema one term, Sifuna anasema one term. I believe I know somewhere along the way tutaketi pamoja tumalize hii kazi iko mbele yetu. Na ni kazi rahisi. Mambo ya ODM imesambaratika, iko ODM Bonoko ile ya mzee Oburu, Gladys Wanga na Junet Mohamed na ambaye Ruto amenunua na iko kama 25%. The rest of ODM ile yenyewe the original ODM ya Raila Odinga iko na Sifuna na Babu Owino. Huyu Joho anataka kuanzisha chama ya Pwani. Huyu Oparanya anataka kuanzisha chama ya Western. Mambo ya ODM imesambaratika. UDA saa ile alinifukuza tukaondoka na mlima. UDA hakuna, imeisha. Huyu William Ruto kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutamshinda na 70% na tuko na hakika tutamuondoa na 70%.
Rais William Ruto anasema wewe na kikosi chako hamuna agenda, hamuna hata mgombea wa urais. So nani anaenda kushindana na Ruto?
One, anasema sisi hatuna agenda, yeye ndiye yako na agenda. Agenda yake ile ametimiza na kila Wakenya wanajua ni kuteka vijana nyara na kuwaua. Ile kazi ingine amefanya inajulikana ni kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Kazi ingine rais amefanya ni kuharibu masomo ya bure ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki. Kazi ingine amefanya ni kuharibu Linda Mama tulipewa na Uhuru Kenyatta. Kazi ingine amefanya, hiyo ndio agenda yake. Sisi hatuko kwa hiyo agenda. Agenda yetu tunasema tunataka kurudisha Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia. Na ndio hiyo iwezekane, lazima Ruto kwanza aondoke. Hiyo is the most important. Bila yeye kuondoka hatuwezi faulu. Kwa hivyo agenda number 1 ni kumuondoa. Tukishamuondoa tulegeshe masomo ya primary school bila malipo. Tukishamuondoa tulegeshe maneno ya day secondary school bila malipo. Tukishamuondoa tuondoe SHA, turudishe NHIF, tufanye marekebisho. Tukishamuondoa tusimamishe mambo ya housing levy, kwa sababu hatutaki serikali ijengee.